Maarufu naitwa Mama Linda, niko hapa Lumumba, lakini mimi kwa majina naitwa Mary Stefano Bila, ila jina langu almaarufu ni Mama Linda. Sawa. Nauza vipodozi, nauza vipodozi. Yaani kitu ambacho nimejifunza cha kwanza kabisa kwa hao wenye nyumba, sawa, wanavyojenga waangalie, kwa sababu ni vyumba vimebanana sana, sawa, maduka yamebanana sana, ukaribu umekuwepo sana na ndio umesababisha mpaka ile ajali ikatokea, sawa. Alafu kingine tena nilichojifunza, watu wakate bima. Kama una bima utafanya kazi vizuri, utakuja utafidia chochote kile. Hicho ndio nimejifunza.
Jina naitwa Makoe Joseph Kulwa, ni mkazi wa Mwanza, mfanyabiashara wa vifaa vya simu. Japokuwa hatujaathirika lolote, janga halijaweza kufika upande wetu, lakini limeishia kwa majirani, tunawapa pole sana. Na jingine pia natoa wito kwa wawekezaji, ikiwezekana wapate hao wamiliki wa majengo ambayo yameshakuwa ya muda mrefu, kwa sababu inasababisha hayo service inakuwa ni ngumu upande wa umeme, inakuwa ni shida jinsi hata kama shoti imejitokeza kuitatua inakuwa ni tabu kulingana na majengo jinsi yalivyokuwa ya muda mrefu. Kwa hiyo ningeshauri wamiliki wa majengo waweze kuwa wanapitia nyaya zao kila wakati na kuangalia shida iko wapi, swala la umeme kwa ujumla.
Mimi nimetokea Kabila, nimekuja kuchukua mzigo, ila sasa tumekuta hii ajali imetokea, ajali ya umeme. Ndio kwa sasa tunahangaika hivyo, ni asili kwa sababu vitu vimeteketea.
Na tumezungumza na meneja wa TRA, kaimu meneja hapa tulikuwa naye, lakini halikadhalika kama ulivyosema tutahitaji pia kukutana na taasisi za ukopeshaji hasa mabenki na halmashauri. Tumesema tutakutana nao ili kusitisha zile leseni zao zisiendelee kuleta athari kwa wafanyabiashara. Kwa hiyo hizi taasisi tutahakikisha tutakaa nazo tuone namna gani mikopo yetu itasitishwa ili kuepuka wafanyabiashara wasiweze kuuziwa nyumba zao. Kwa hiyo ndio kazi tutakayoifanya sisi kama jumuiya ya wafanyabiashara patakapotulia. Kwa sasa ni mapema sana kuwapata wafanyabiashara kwa sababu wengi kama unavyojua athari iliyotokea ni kubwa na wamepoteza mali zao nyingi. Kwa hiyo baada ya siku moja mbili tutawatafuta, tutakaa nao kuona kila mmoja mwenye changamoto katika taasisi yoyote ili tuweze kufika katika hiyo taasisi na tuweze kutengeneza makubaliano ambayo hayatakuwa na athari kwa wafanyabiashara.
Asante sana.